Tegemea kubebwa. Number two, they want to be served. Wanapenda kutumikiwa sana, kutumikiwa sana. They want to be served. Hiyo ni tabia ya watoto. To be si ni kweli tu. To be served. Pastor akuje akuombee. Amen. Akutie moyo, akununulie uga. Amen. Ukikosa ibada akupigie simu, si ndio? Akupigie simu akuulize uko wapi, na asipopiga simu unakasirika. Amen. Kwanza anapigia kwa nani simu? Simu niambie. Wewe, mimi napigia kwa nani simu? Eh? Wewe, mimi naombea kwa nani nikiwa mgonjwa? Mshajiuliza? Simu niambie. Watoto wadogo wanapenda, they want to be served. Hallelujah. They want to be served. So ni wangapi wako na hiyo? They want to be served. Najua hamtainua mikono, lakini ni wengi, tuko na wengi hapa. Lakini tutakomaa tu. Number 3, nataka tumalize. Siendelee. They are self-centered. They are self-centered. Kuna tutabia ninaonaga kwa hii church lakini ninaelewa tu ni utoto tu. They are self-centered. Watoto, ushawaenda supermarket na mtoto akaona ukapitana na mama mwingine na katoto na ako na toy. Wako akaangalia hiyo katoy. Leta! Hamujaona hiyo tabia? Ah, na sio yake toy, ni ya mwingine. Mpaka unamwambia baba takubaia. Si ni kweli? Niliona mwanamume mwingine amebeba kasichana kake. Sasa akaona wamefika mahali kuna supermarket. Akakavuka wapi? Akakabeba, akakafikiria ni mchezo. Kumbe hataki kaone supermarket kwa sababu anajua vile kanafanya. Nilicheka hiyo kitu nikasema huyu ni mzazi amepitishwa mahali. Haleluya. Watoto wa kiroho hakuna tofauti. They are sio kila kitu. Hiyo mic kama sio yangu nalia. Wewe hapo tuko pamoja? Yes. That's how mimi ndio maana unaona ninawaangalia. Tunaelewa tu. Amen. Sio? Mtu ambaye amekomaa, you look at the bigger picture, the purpose, the aim. Any competition that attack the purpose is very, very rare. Amen. So mimi haja yangu ni kuwe kuzuri. Set your vyombo vizuri. Sawa sawa. Set your mind vizuri. Haja yangu ni hiyo. Sawa sawa.